Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zuchu, video ambayo aliposti siku ya jana akiwa gym anafanya mazoezi. Watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na mazoezi ambayo Zuchu anatakiwa ayafanye sana, ni kuanzia tumboni kupanda juu. Watu wanasema kuwa huku chini huku inabidi Zuchu abaki kama alivyo. Watu wanasema tayari huku chini huku mwili wake uko vizuri. Watu wanasema bwana, huku chini tunaomba utuachie sisi mashabiki zako huku, we dili na tumbo kupanda juu. Watu wanasema bwana Zuchu anapendeza sana akiwa na mwili huo nyama nyama fulani hivi na nini, asikongoroke sana. Hatari kweli kweli. So kumbe watu hata wanawake bwana wanapenda hivyo vitu. Wanapenda unyamanyama fulani hivi na nini, unajua zile unyamanyama fulani hivi na nini. So yeah, watu wanasema bwana Zuchu, we pambana tu na juu, alafu huku chini huku tafadhali naomba utuachie sisi. So hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja ameongea lake juu ya Zuchu na kufanya mazoezi na hii video yake. Huyu anasema mashallah, mashallah, looking good, looking good our girl. Akaweka kama emoji ya makopa. Huyu anasema queen, clock it. Huyu anasema kwamba huku tumefika mapema sana au mimi ni mzembe. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu bwana amejifungua hivi karibuni tu, lakini unamuona jinsi ambavyo amekaa vizuri. Huyu hapa anasema kuwa mbona Zuchu amewahi kufika huko mapema sana au yeye ni mzembe? Inavyoonekana kwamba naye pia amejifungua huyo kwa operation. So anauliza mbona Zuchu amewahi sana kufika vizuri, kukaa vizuri muda mfupi, lakini yeye huyu wai. Huyu anasema kwamba ana madaktari wake wanao muadvise. Anasema she affords the best professional care, so relax. She knows what she's doing. Anasema and she is surrounded na watu wana more experience than you and me. Unaona bwana. So hapa anasema keta ambayo Zuchu kawazidia wadada wengi ni kwamba yuko surrounded, amezungukwa na watu wenye experience kubwa, madaktari, ma device, ma professional, madaktari safi ambao wanamuadvise nini cha kufanya, wakati gani, muda gani, ili awe vizuri zaidi mapema. Maana akikaa mgonjwa mgonjwa eleweki eleweki muda mrefu kidogo inaharibu kazi yake. So unajua yeye msanii, kwa hiyo maana yake anatakiwa vitu viende chapchap ili aweze kurudi haraka kwenye game, unajua zile. Huyu anasema beautiful mom, mom, mom Zuchu, the lioness. Huyu anasema wa Zuchu Zuhura Queen Zuchu. Huyu anasema body T like boba. Body T like boba. Huyu anasema the body, akaweka emoji ya moto. Huyu anasema the body is fire, sexy queen. Huyu anasema kwamba oh, nasemaje huyu? Anasema Zuchu, kama una mshono taratibu, utauona nje umepoa ila ndani bado, taratibu mama. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba yuko na mshono, kama na mshono basi afanye mazoezi taratibu. Nje anaweza akauona uko safi, lakini kumbe ndani bado hajapona. Anamwambia kwamba kwani unahisi ajui? Huyu anasema kwamba kukumbushana sio dhambi jamani. Huyu anasema kwamba see what a hot body can do damn, akaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba oh, anasema kwamba mnyonyeshe mtoto kwanza Zuchu please. Huyu anasema ila waja kwa kufuatilia watu kwa sababu kwamba anamwambia kwani alivyo beba mimba wewe ndio ulimwambia akabebe. Huyu anasema njoo taratibu binti, sura mbaya kama maisha yako. Huyu anasema kwamba mnyonyeshe wako, huyu akuhusu kijuso wewe. Huyu anasema kwamba please hebu mwacheni Zuchu wetu bwana, mbona makasiriko? Huyu anasema kwamba oh, anasema Zuchu please bwana, bado ni mapema sana kuanza gym. Kuwa makini sana darling.
Anasema wish you good and speed recovery. Huyu anasema kwamba sio kazi yako kumwambia mtu fanya hivi, mind your own business. So ni team Zuchu hawa wa moto kweli kweli. Mtu bwana akicomment hivi tu anaye. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema stupid girl, ataumiza mwili wake na viungo vyake kwa umaarufu. Operation sio kitu cha mchezo bwana, sio kitu cha kucheza nacho kabisa. Anasema atatokwa damu hata amini. Anasema atulie apone angalau hata wiki 6, sio mbaya. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sweetheart, ungeweza kutengeneza point yako vizuri tu bila kumzalilisha mtu. Anasema kwamba yeye anajua anachokifanya, yeye anajua anachokifanya kwa sababu yuko na watu ambao wanamsimamia. Huyu akaja akasema kwamba awatesi sasa mnajifanya kama mnakea kuhusiana na afya yake, kumbe ni wivu tu. Anasema kwamba tunajua anasema kwamba tunakujua madam, hebu tafadhali kapoze chuki zako huko. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba audacity ya kuita mtoto wa mtu stupid unaitoa wapi? Anasema kwamba mtu anawezaje kuumiza mwili wake kwa kutafuta umaarufu? Haters wa Zuchu, mwaka huu mna kazi kwelikweli. Hebu mwacheni mtoto wa watu jamani, afanye maisha yake, yeye anajua anachokifanya. Huyu anasema unatia huruma mtesi, unajifanya una care too much. Mnafiki mkubwa wewe. Anasema mwili wake chaguo lake, mwache, fanya maisha yako. Huyu anasema kwamba the audacity ya kutusi mtu as if hajui kitu anafanya, yani wewe ndo unaonekana mjinga kabisa. Duh.